Haya mafunzo tena ulisema na yafanye especially yale ya itifaki, kuvaa, table manners, eh. Unakuta mtu anakwenda kwenye sherehe anaweka chakula kimejaa sahani hata anashindwa kubeba, eh. Unasema kwa kweli sio ustaarabu. Katika hii kwa mfano kwenye hizi table manners, ni ipi inakuchukiza na ni ipi uliwahi kufanya? Kwa mfano matumizi ya toothpick, unatumia toothpick unaiacha mdomoni, ukiongea inacheza cheza, kuchukua chakula kingi, kubeba chakula kwenye sherehe,
Kuongea wakati unakula.
Mama yangu alifanya kazi kwenye hotels, Bushtreka Hotels kama unakumbuka zile. So amefanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Kwa nakumbuka nadhani alikuwa na knowledge kubwa sana ya haya mambo. Yaani mimi kuna vitu ambavyo siwezi kuvifanya.
Ulishafundishwa.
Nakumbuka nyumbani hata ukishika toothpick mama atakusema. Au kupakua chakula, unaweka ndizi hapo hapo, watermelon hapo hapo, keki hapo hapo, chapati hapo hapo. Yaani kuna vitu ambavyo mimi nimejifunza nyumbani ambavyo sioni kama naweza kuvifanya
wakati kila kitu kinatakiwa kiende kwa wakati wake.
Wakati wake. Kwa mimi naweza kusema nina bahati kiukweli, lakini pia nimeshiriki kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Na huu mfano napenda sana kuutoa. Wakati wetu 2001 ilikuwa kuna dada moja alikuwa anaitwa Sofia Vergara. Sofia alikuwa ni mkufunzi from Bulgaria. Very well educated kwenye haya mambo ya self care, etiquette. That woman alinifundisha mimi na wenzangu, nadhani kama walivibeba mimi, lakini nilivibeba sana. Nakumbuka tulikuwa tunakaa kwenye camp mwezi mzima. Na sasa hivi mashindano yamebadilika kidogo, lakini kwenye ule mwezi mzima tulikuwa tunapangiwa events. Unakuta kuna event za kwenda ubalozini, kuna events za kwenda Billicanas by then, tulikuwa we were young. Na tulikuwa tunaweza kwenda kwenye hizo sehemu. Tulikuwa tuna events za kwenda kwenye maofisi, kwenye corporate companies ambao ni sponsors, kutembelea tu. And then unakuta mnaamka asubuhi, unasema kwa asubuhi inabidi muamke saa 1. Today we are going to balozi, labda embassy fulani. So I want you to be assembled kwenye hii sehemu by this time. So ukifika kila mtu amevaa pale. And then anaanza kuwakagua. Anasema this you cannot go kwenye embassy like this. Kwa hiyo anatupa hayo masomo kwamba huwezi kwenda kwenye embassy umevaa hivi. Umenielewa? Kwa hilo ni somo tayari.
Ni kweli.
And then labda hiyo siku mnaenda kwenye corporate companies, unakuta mtu anasema tena you have to gather, lakini yale ni masomo ambayo alikuwa anatufundisha jinsi gani ya kubehave kwenye sehemu ile ambayo unaenda. Lakini kitu kingine alikuwa anatufundisha kwenye kupakua chakula, nakumbuka pia. Alikuwa anaanza yeye. Sijui jinsi ya kupakua, kama kuna soup, kama kuna dessert, kuna main course, how to,
Yes. To navigate, tunasema, yeah.
kusogeza sahani yako, kuweka napkin. Ili vitu vile
Kutoegemea meza.
Nimejifunza nyumbani, nimejifunza kwenye platform ya Miss Tanzania. 2001 through that woman.
Nataka nikuulize swali moja la Miss Tanzania. Actually mawili. Na mimi hizi Miss Tanzania zilivyokuja, I had the other perception as well. Kwamba kwenda kushiriki Miss Tanzania ni kama umalaya. Which is not. Ni vizuri ukalifafanua ushiriki wako, watu wakajua kwamba ni fani kama fani zingine. That's one. Lakini la pili, kulikuwa na allegations kipindi fulani kwamba huwezi kushinda Miss Tanzania mpaka labda uwe ni mpenzi wa yule mkuu
Ama waandaaji.
Au waandaaji, especially kama of course ni mabinti, lakini sasa unakuwa mpenzi kwa mfano waandaaji wale wa kiume.
Wa kiume, yeah.
Hii allegations zimekuwepo miaka nenda rudi. Hebu tupe experience yako.
Sawa sawa. Sasa hiyo perception ambayo unayo, nakumbuka pia babangu alikuwa nayo sana. May his soul rest in peace. Lakini mama yangu sidhani kama alikuwa nayo, kwa sababu wakati nimefuatwa na watu ambao walinishawishi kuingia kwenye Miss Tanzania, nakumbuka nilikuwa nimemaliza form 6. Tena nilikuwa naenda kwenye mafunzo, nilikuwa nasomea I think computer or something. And then this guy akanifuata, anaitwa George. Uncle George namuita mpaka leo. Sofia, ujambo? Sijambo, shikamoo. Okay, mimi naitwa fulani, nahitaji wewe ufanye hiki kuingia kwenye Miss Tanzania. Akasema, mimi Miss Tanzania how?
Sasa una vigezo vyote. Nikamwambia kweli, okay. Nikamwambia sasa ngoja nitaenda kumwambia mama. Then nikaenda, to cut the long story short, nikamwambia mama. Mama akasema Miss Tanzania, okay, you want to do it? Sawa, go. Lakini aliniambia neno moja, usinivue nguo.
Malezi.
Maana ya kwamba usije kuniaibisha.
Neno moja tu, usinivue nguo. And then cha pili akasema, Sofia, uko likizo sasa hivi. Ilikuwa nadhani mwezi wa 9 unaingia chuo. Naomba hivi vitu visije vikakutoa kwenye malengo yako. Hayo maneno mawili tu. Kwa hiyo nikamfuata na babangu. Babangu akasema hapana, huwezi kushiriki. To cut the long story short, nilishiriki. Sitaki kukupa hapo story nyingine katikati, na nilishiriki.
Ndio.
Nilishiriki na nikashinda kwenye Miss Tanzania. Nilishinda, I mean kwenye Miss Tanga, sorry. Nikawa Miss Tanga and then nikaenda kwenye nikaja Dar es Salaam kwenye mashindano ya taifa.
Miss Tanga.
Na nakumbuka nimeingia kwenye Miss Tanzania, babangu hakuwa na furaha kabisa. He was so unhappy. Lakini ile siku tunapanda kwenye Miss Tanzania ndo matokeo yangu ya high school yakatoka. Yes, yalitoka. Nikawa nimefaulu vizuri sana. And then baba yangu akanipigia simu kwa furaha sana, mzee wa Kihai huyu anavyopenda watu wasome. So akaniambia, Sofia, hongera sana, nimefurahi umefaulu na kutakia kila la heri kwenye mashindano yako. So for me
For the first time anakuambia sasa.
yani nilifurahi, yani alifurahi sana, mimi nilifurahi pia kupata a blessing. Kwa hiyo nikashiriki kweli kwenye Miss Tanzania. Sikushinda, lakini niingia kwenye top 10. Lakini naomba nikwambie, katika watu ambao nadhani walifaidika kwenye mashindano ya Miss Tanzania, mimi ni mmoja wapo. Katika watu ambao waliniamini ni kamati ya Miss Tanzania, Mr. Lundenga, Uncle Lundenga. Mungu amweke mahala pema ya.
Mahala pema.
Kwa sababu nakwambia hivi, mimi baada ya kushiriki kwenye Miss Tanzania, katika watu ambao walipata opportunity ya kufanya kazi na kamati ya Miss Tanzania, mimi ni mmoja wapo. Nilienda chuo, lakini nikiwa likizo walikuwa kwenye kampu za Miss Tanzania karibu miaka 5 takribani. Nilikuwa naitwa kwenda kukaa kwenye camp. Kwa sababu gani? Sijui kwa nini waliona hicho kitu ndani yangu. Sema Sofia, wewe una uwezo mkubwa sana kukaa na watoto wa kike. Na wanasema watoto wa kike wakikaa wana malumbano yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo mimi nikikaa nao wanasema na uwezo wa kufanya wakae kwenye
Maelewano.
maelewano, hata wakigombana mimi na uwezo kusort yale mambo. Kwa hiyo walinipa chance takriban miaka 5. Na nilikuwa sio bure, nalipwa. Niko likizo lakini ni ajira.
Na uko shule.
Na niko chuo.
Yeah.
Kwa hiyo niko likizo lakini. Kwa hiyo hiyo ni namba moja ya kitu ambacho imenipa opportunity. Lakini pia baada ya Miss Tanzania, huu mfano mwingine napenda pia kuutoa. Kenya Airways wakati wanazindua business class by then, walikuwa wanatangaza kiti chao cha business class, walikuwa na position pale Serena Hotel. Katika watu ambao walichaguliwa ni mimi kwenda ku demonstrate. Na nilikuwa nalipwa wakati ule hela nyingi. Niko chuo lakini nilikuwa ni weekend. Kwa naitwa kwamba kuna kazi.
Na maisha ya chuo ilionekana
I was very liquid sana. Nilikuwa na hela kwa kweli kwa sababu nilikuwa napata hizo gigs yani nafanya.
Yes, yeah.
Kwa hiyo naenda nafanya pale Jumamosi na Jumapili. Nalipwa. Kitu kingine nilifanya kazi kwenye TV, mimi Channel 10 nilikuwa mtangazaji. Lakini ilikuwa ni part time. Nilikuwa nalipwa na ni kwa sababu ya hii safari ya Miss Tanzania. Lakini pia nilikuwa nafanya ushering kwenye corporate companies nyingi sana. Weekends. Nilikuwa nalipwa. Kwa hiyo hizi allegations za hii perception, mimi nadhani ni mtu.
Ni mtu.
Haimaanishi wakati wetu kulikuwa hamna watoto wenye tabia mbaya wasichana.
Yes.
Kwa sababu hizo zilikuwa ni tabia zao tu.
Yeah, ni tabia ya mtu.
Lakini sasa hivi inakuwa ni too open kwa sababu mitandao ya kijamii.
Yes. Lakini sio kwamba waandaaji walikuwa wanaweka kama ni pressure ili upate kushinda.
Hapana. Katika watu ambao mimi naomba nikwambie, marehemu Hashim Lundenga, marehemu Makoe, Mr. Bosco ambaye yuko alai, Uncle Bosco ambaye yuko hai sasa hivi. Ni katika watu ambao mimi wamenijenga sana kwamba Sofia umeingia kwenye, nakumbuka kabisa haya ni maneno. Lakini pia nadhani walikabidhiwa, mamangu aliwakabidhi kwao. Mamangu alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo.
Na kila wakati ulikuwa unakumbuka ile statement ya mama, usinivue nguo.
Ehe. Yes. Na hizi vitu walikuwa wakinipa mimi lazima walikuwa wasiliana na mamangu.
Yeah.
Kwamba mama kuna hiki na hiki tungependa Sofia afanye. Kwa nadhani ni yale mazingira pia wazazi wangu aliyaweka. Kwa hiyo ni katika watu ambao walikuwa Wanatujenga, wanatukinga, wanatufanya, yani walikuwa I think wanajua kwamba tuko kwenye limelight afu bado ni wadogo. Yani mimi nakumbuka kwa masikio yangu, yani nakumbuka ile sauti bado Uncle Lundenga alikuwa anasema kwamba Sofia, kuwa careful na hawa watu, hivi vitu. Nyie ni wasichana, haya mambo yapo, lakini jua jinsi ya kuepukana nayo. Kwa hiyo hii ni perception kwa sababu tu labda wale watu wachache ambao wamepitia hivyo vitu.
Yes.
Of course lawama lazima watazipata, lakini sidhani kama wao wameshawahi kufanya kitu kama kwangu personally haijawahi kutokea. Mimi ni mtu ambao nitasimama siku zote kuwashukuru kwa kunijenga, kwa kunipa ile platform, kwa sababu imenifanya mimi niwe bora zaidi pia.
Okay. Sasa Sophie, kwa watoto wako pengine kuna ambao wanafuata nyayo za baba kwa upande wa masuala ya udaktari na vitu kama hivyo, lakini kama una jinsia ya kike pia kuna ambaye pengine anafuata ile mwendo wako ule wa umisi, urembo na vitu kama hivyo.
Umisi wa mama.
Kwa bahati mbaya kwenye upande wa baba, okay, mmoja labda anasoma mambo ya pharmacy.
Okay.
Yeah, lakini ule udaktari pase hajabahatika.
Hajabahatika.
Hajabahatika. Yeah, kwa kweli sijui labda mvulana wa mwisho maybe anaweza kabadilika, lakini namuona zaidi kwenye mambo ya engineering yani, lakini sio kwenye udaktari sidhani.
Hakuna mwanadiplomasia humo?
Diplomasia yupo.
Yupo. Huyo mwenzangu.
Yupo. Yaani huyo yupo, ya yupo. Kwa hiyo lakini kwenye mambo ya sioni. Urembo labda yeye kujipenda tu mwenyewe, kuniigiza vitu ambavyo nafanya, lakini simuoni kwamba anaweza kuingia kwenye hivyo vitu.
Yeye mwenyewe, Unafanya.
Sijui, nisimsemee, lakini simuoni.
Pengine baadaye huko mambo yatabadilika.
Labda kwa sababu bado mdogo, miaka 16 tu, lakini sioni ya.
Okay.
Umesema kwamba wewe mwili wako ni mwili mdogo mdogo, lakini unafanya mazoezi.
Najitahidi sana.
Wapo watu wanadhani kwamba ukiwa na mwili mdogo hutaki kufanya mazoezi kwa sababu huna cha kupunguza. Which is contrary na ukweli kwamba kwa sababu unaweza ukawa mdogo lakini unatakiwa damu ichemke na muscles zichemke. Ratiba yako ya mazoezi ikoje?
Najitahidi sana balozi kufanya mazoezi, na kama unavyosema, na uzuri mimi niko kwenye afya.
Yes.
Mazoezi ni kujikeep fit. Yaani unajitayarisha, unajikinga na mabalaa ambayo yanaweza kukupata baadaye. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba mazoezi ni lazima uwe na nyama nyama au na kitambi na vitu kama hivyo sio kweli. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kufanya mazoezi at least mara 3 kwa wiki.
Okay.
Sasa hivi nimekuwa mvivu kidogo. Na zamani nilikuwa very consistent kwenda gym 5 days every morning. Lakini sasa hivi kidogo imeslack. Kwa hiyo najitahidi kwenda mara 3, labda kutembea zaidi na kucheza golf. Najitahidi pia mara moja moja au paddle. Siku hizi kuna zile paddles.
Golf unaichezea wapi?
Lugalo.
Lugalo.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kule mnakutana na kina Nape.
Na kufanya
Nape ni member wa Lugalo sana pale. Yeah.
Lakini sijawahi kubahatika kumuona.
Okay.
Labda nadhani muda ninaoenda mimi sio muda wake. Ya.
Tofauti.
Ni namna gani hii ya mazoezi inakusaidia katika kazi zako kuwaeleza clients?
Wewe ni mwana mazoezi, balozi, nakujua ya.
Yes, sir. Yeah.
Mbona mimi unioni kama mwana mazoezi jamani Sofia?
Yaani? Yeah.
Na yeye pia.
Mbona kama mmenitenga hivi?
Mimi sijawahi kukuona, sijawahi kukusemea, lakini balozi najua ni mwana, nimeshakuona hata unakimbia nadhani.
Yeah. Yes. Na tulikuwa tukiendesha baiskeli every end Sunday ya mwezi kilomita 100.
Wow. Kwa hiyo mimi mazoezi naamini kwenye mazoezi sana kwa sababu mazoezi yananifanya niwe na sharp mind. Au nakuwa very productive sana.
Yes.
Yaani mimi nikifanya mazoezi before kuanza kazi. Na mara nyingi mimi napenda mazoezi yangu kwenda gym asubuhi saa 12. Nikitoka pale, yani nakuwa kama robot. Yeah.
Nakuwa mpya kabisa.
Mpya kabisa. Kwa hiyo mazoezi yana mazuri, yanakukinga na madhara ya afya, lakini pia yanakufanya uwe very productive. Yanakufanya uwe sharp. Tena sisi kwa wanawake haya mambo ya menopause yanapunguza sana hizi changamoto za mood swings na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni bora sana watu wavizingatie. Hususan wanawake. Tena sisi wanasema zaidi ni kwenye strength. I think wote unavyokuwa strength and weight, You build muscles and then hata zile nyama kulegea legea
Yes. Yeah. Yes, yeah. Yes.
Yeah.
zinakuwa hazipo. Kwa mazoezi jamani, sio kwa watu ambao wana nyama tu, hata watu ambao sisi tumebarikiwa kuwa kidogo yeah, vidogo vidogo, lakini pia sidhani kama ni mwili, najitahidi kuangalia Vitu ambavyo
Na vimili vidogo vidogo.
Ni kuwa makini, yes.
nakula, kuwa makini ya.
Yaani kwa kweli nikupongeze, maana mimi sijawahi kukuona umenenepa, Sofia.
Yeah.
Najitahidi.
Kabisa, yani sio mchezo, ku maintain sio kazi ndogo.
Kuna utani mmoja anasema kiongozi mmoja wa serikali alikuwa anapokelewa Tokyo.
Maana
Sasa protocol officer wako pale wanampokea, alivyokuwa anashuka kwenye gari ana kitambi kikubwa kwelikweli. Sasa wale chini wasema, "Oh, call ambulance." Anasema huyu anaumwa.
Oh my God.
Sawa.
Yeah.
Sasa sisi kwa kumaliza, nimeona kwenye majukwaa yako umekuwa ukizungumza sana pia na vijana, umekuwa na mchango chanya sana na kuhusiana na mabadiliko kwa ujumla. Pengine kwa nini unaamini sana pia kuhusiana na vijana?
Yaani hiyo haipingiki because they are the future. Kwa hiyo unajua, kwa mfano sasa hivi mimi kampuni yangu tumejikita zaidi kutoa hizi elimu za wellness kwa vijana. Why vijana na wanawake? Kwa sababu wanawake ni foundation ya familia. Unapomfundisha mwanamke kujikinga na haya mambo ya kiafya, ni rahisi sana kutrickle kwenye familia, kwa mume wake, kwa watoto, ile mitindo ya kimaisha.
Yeah, watoto.
Wakiona, wajua watoto wetu hawapendi kusikia maneno, wanapenda kuona mifano tunavyofanya. Na kwa nini vijana? Kwa sababu wao, kwa mfano kwenye matatizo ya changamoto za akili, wanasema zinaanza, hazianzagi ukubwani tu. Ukiona zimeanza huku, lazima huku chini lazima kuna vitu vilivyokuwa vimetokea ambavyo sio sahihi.
Okay. Hali ishakuwa mbaya.
Kwa hiyo ni bora tuanze na vijana kuwapunguzia ile mizigo ya baadaye.
Okay.
Tukiwekea mazingira wao wakaweza kuepukana na hizi changamoto, inakuwa ni rahisi. Kwa mfano sasa hivi tumefanya baseline survey, a scientific one kabisa, ambao tutatoa hizi findings by in 2 weeks time kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo tumefanya hii survey kwenye private and public. Salma, changamoto ni nyingi sana. Yaani vitu ambavyo hawa vijana wanavipitia na ni vitu ambavyo vinaweza vikaepukika tu vizuri tu.
Yeah.
Financial literacy hawana, mambo ya sexual abuse yako on the rise, they don't have social skills. Wengi wana hofu kwamba they don't know their tomorrow, kwa sababu unajua dunia sasa hivi sio elimu tu ya darasani, lazima tuwe na ziada.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Unakuta na story moja wakati tunafanya survey, na mimi nilikuwa kidogo part of it, just kuelewa, ku understand. So huyu mvulana tunamuuliza, kwa tulikuwa tunataka kujua mambo ya lishe, elimu ya fedha, mahusiano na kadhalika. Kwa namuuliza, nikamuuliza kwamba okay, umekula? Kwa mfano swali tu la kawaida, lakini sisi tunapata majibu mengi sana. Akasema, dada, nimekula. Nikamwambia, unakula milo mingapi kwa siku? Akasema, dada, milo mingapi? Mimi nakula mlo mmoja tu. Mimi sijui kula milo mitatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijawahi kula milo mitatu hata kwetu. Na hichi ninachokipata kidogo nagawana na nyumbani kwetu, at least hata wapate ule mlo mmoja, kwa sababu saa nyingine wanapiga deshi. Umenielewa eh? Kwa hiyo changamoto nyingi sana kwa hawa vijana. Kwa hiyo ile hela anayoipata aifanyie mahesabu ya kusaidia familia, ajisaidie yeye mwenyewe shule.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hizi changamoto hata za kifedha. Kwanza ukiangalia hata studies zimefanyika, changamoto nyingi za afya ya akili zinatokana na
Yeah.
fedha. Kwa hiyo imagine yuko chuo tayari ana changamoto za kifedha, hawezi kula vizuri, mahusiano yake labda tayari ana changamoto za kimahusiano, afu atoke pale unategemea akawe mfanyakazi wa aina gani?
Yeah.
Kwa ni vizuri tuweze kuwafundisha mapema ili waweze kukabiliana na hizi changamoto, kwa sababu unakuta hii, kwa mfano 10,000, unajua 10,000 ni nyingi sana kwa mwanafunzi, kwa chakula tu, lakini they don't know how to budget.
Utilize it.
Kwa hiyo hizi elimu inabidi zianze huku chini, waweze kujisaidia ili kuepukana na hizi changamoto.
Okay.
Mimi nikuulize, I think na mimi ni wind up kabla sijarudisha kwako. Nimeona umepost clip ya mtoto anachapwa kwenye social media yako, anachapwa kwelikweli. Na nadhani alikuwa anaichukua akasema, da jamani, ameona huruma sana. Sio siri, sisi wengi tumesoma kwenye shule ambako tumechapwa sana. Wewe kama mzazi unadhani ili jambo la fimbo shuleni liendelee kuwepo au linasaidia katika malezi au ndio linadidimiza malezi?
Mimi nadhani nilifanya kazi enzi zetu. Watoto wa siku hizi na fimbo tutawapoteza. Nadhani inabidi tukae, turudi kwenye meza, tukae chini, tuone the best way kwa pamoja kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu sisi kweli ilitusaidia, lakini pia ina pros na cons, wazungu wanasema, si ndio balozi? Kuna vitu imetujenga na kuna vitu ambavyo imetunyang'anya kujiamini, lakini imetujenga kuwa na wanasema nini, ujasiri, ndo resilience ile, yani uvumilivu.
Ujasiri. Yes. Resilience, uvumilivu.
Kwa hiyo ina pande zote. Kwa hiyo nadhani tukae chini tuone the best way, lakini sidhani kama ile clip ambayo nilipost, sikuwa na laumu, lakini nilitaka tu nipate
Comments za watu.
comments za watu wanaonaje. Na kiukweli dunia imebadilika. Kuchapa watoto vile kama tulivyochapwa sisi tutawapoteza.
Mimi swali langu la mwisho, how do you celebrate your birthdays? Na si vibaya ukatuambia birthday yako lini, at least tunaweza tukaleta zawadi.
Usije ukauliza tu miaka yake.
Miaka siisemi.
Hawezi kusema, lakini naweza nikaijua kama 2021 alikuwa ni miss.
Mimi ni balozi, mimi ni 40 fine until nitakapoenda mbele za haki.
2001, sio 21. Yeah.
Napenda birthday, and birthday yangu imepita siku chache zilizopita tu, 7th of February.
Oh, really?
Yeah, so I still receive, even in March tayari.
Okay.
March
Hey, ni
Oh,
tayari.
March.
unfortunately. But anyways, na bado napokea zawadi. Kwa hiyo mimi napenda sana birthdays and I celebrate them vizuri sana.
Ndio.
Na mwaka huu nimecelebrate of course kimya kimya kwa sababu tuko kwenye mfungo wa
Yeah.
Yes.
mtukufu sasa hivi. Kwa hiyo yeah, nimecelebrate lakini kwa jinsi ambavyo mwezi unastahili. Lakini baada ya mwezi nita celebrate vizuri.
Mimi niseme ya kwangu mapema zawadi 264 kwa maana ya 26 April.
Oh, wewe ni Aries.
Yes.
Okay, nice.
Yeah. Aries au Taurus? Taurus, Taurus, yes.
Taurus, okay. Sawa sawa. Mtoto wangu amezaliwa April 6th.
Okay.
So, yeah. Oh, hongera.
Yes. Yeah.
Umemaliza?
Mimi nimemaliza ya kwangu. Nimekuachia ukumbi wewe. Hey.
Okay, sawa. Mimi na kwa sababu wewe umezungumza mambo ya birthday na nini na zawadi, mi nirudishe kwake sasa yeye. Pengine kwa upande wa mume wake, kwa upande wa Profesa Janabi, pengine kwa siku huwa anasherehekea siku zake za kuzaliwa kwa namna gani na zawadi zipi ambazo huwa anapenda sana kuletewa, ama ni kitu gani ambacho anapenda ukimpelekea unaona kweli huyu kanijali?
Hivi profesa na kinywaji hayumo? Hata wai. Hiyo ni mwenzangu mimi. Hiyo ni mwenzangu.
Unajua bahati nzuri birthday yake bwana, yani hata usipotaka uta celebrate tu. Amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Ah, Christmas.
Kwa kweli.
Christmas. Yeah.
Kumbe ni Noeli, eh?
Yeah, kwa hiyo yani hata utake usitake, yani celebration itakuwepo tu. Kwa hiyo ana bahati kwamba lazima kuna celebration.
Yes, lazima.
Lakini
Unajua ni kama mimi, eh? Muungano Day.
Muungano Day.
Yes.
Oh, okay, then yeye mna bahati. Kiukweli ana complication. Yeah, unajua mtu ambaye kwa sababu wala hana kelele. Unajua zawadi ni kumkumbuka mtu kama ni birthday yake ile tu, nadhani yeye anaridhika, lakini sio mtu ambaye ana demand au atakasirika.
Ni zawadi tosha.
Wanaume nadhani hawana mambo mengi.
Yeah. Sisi hatuna makuu.
Mimi kwa kweli birthday yangu naomba mtu asisahau, especially yeye. Hapana.
Naomba umueleze Bi Salma ni tarehe 7 February, sio?
No. Na mimi 7th February.
Yes.
Kwa hiyo yani mimi napenda sana kusherehekea na furahi na kushukuru Mungu. I just love birthdays.
Na mpaka sasa hivi si bado unapokea zawadi?
Yani haziwezi napokea vizuri kabisa.
Yes.
Kwa watu wanaonisikiliza
Tumpe maua yake.
Kabisa
Yeah.
wanitumie.
kabisa.
Yeah.
Sasa pengine kama una lolote la kumalizia, tumekuwa na muda mzuri sana kwa kweli.
Mimi kwa kweli nawashukuru tu, msiache, mmeanza vizuri sana. Nimependa ile interview ya kwanza ya Dr. Gwajima.
Yes.
That was fantastic kwa kweli. Pia usiache vibonzo unavyotupa, vinatujenga, vinatufunza sana. Kwa hiyo hongereni na asante kwa kunikaribisha.
Asante sana.
Asante sana. Kuwa mke wa mwanadiplomasia sio kazi ndogo. Sijui kwa mwenzangu kuwa mke wa daktari, kuwa mke wa profesa, sijui kwako. Lakini mimi vitu ni protocol. Yani unaweza ukajisahau kidogo, protocol haitaki hivyo, protocol. Sasa na wewe nyumbani unaweza, bwana punguza chakula,
Sasa
Na
sukari hapana hapana.
wewe unajua No, sasa nikwambie kitu.
ndio maana sukari ameacha.
Wewe si ni mwanadiplomasia tu. Sasa mwenzangu ni both, diplomasia na daktari.
Kazi unayo.
Kwa hiyo unaelewa.
Naelewa vizuri.
Yeah.
Asante sana mdau wetu, mfuatiliaji wetu wa kipindi wa M&S Podcast yetu, tunakushukuru sana sana sana. Sisi tunakwambia tu mwisho wa podcast hii ndio mwanzo wa M&S Podcast nyingine. Kwa sasa tunakuaga bye bye, ila tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram, kupitia TikTok, Facebook pamoja na kule YouTube. Kule YouTube sasa ni MS, yani MS Podcast Tanzania. Kule ndo utaona kipindi chote, lakini kwa matukio, content ndogo ndogo utakuwa unazipata kupitia Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Salma Dakota, Omar Mjenga Kashera, Mr. Omar Mjenga Kashera, NDC. Asante pia kwako Sofia Byanaku Janabi. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Bye bye.